Hayo amesema na Waziri wa Ujenzi Dr. John Magufuli wakati akifunga mkutano wa 13 wa bodi ya wahandisi nchini, ambapo amesema miradi mingi ya halmashauri imekuwa ikifanyika chini ya kiwango kutokana na madiwani kuingiza maslahi yao binafsi.
Injinia wa halmashauri nao wapate mishahara mingi, wapate mishahara mikubwa, lakini wafanye kazi kubwa, kwa sababu katika fedha zote, kwa mfano katika bajeti ya mwaka huu tuna bilioni 866.63 fedha za mfuko wa barabara zinaenda TANROADS, zingine zinaenda kwenye halmashauri zetu za wilaya. Itakuwa ni vyema sana hizi fedha zitakazokuwa zimeenda kwenye halmashauri zetu pawe na agency, kwa sababu imekuwa ni kawaida wahandisi wa wilayani wanaingiliwa sana na madiwani. Akitaka kuweka profession yake anazuiliwa kwenye vikao vyenu. Nasema uongo ndugu zangu?
Akimkaribisha waziri, naibu katibu mkuu wa wizara hiyo Mhandisi Joseph Nyamuhanga amesema kwa kipindi cha miaka 10 barabara na madaraja mengi yamejengwa, hatua ambayo imesaidia kwa kiasi kikubwa kukuza uchumi wa nchi.
Pamoja na barabara pia hata kwenye madaraja, yako madaraja mengi, kwa sababu ya muda sitataja, lakini kwa kipindi hiki tu cha miaka 10 kuna madaraja makubwa 12 ambayo yamekamilika kujengwa na madaraja madogo madogo 7,200 katika miradi mbalimbali ya barabara au katika miradi ya madaraja. Lakini pia kuna madaraja mengine 7 ambayo yanaendelea kujengwa, ikiwepo daraja la Kigamboni, Kilombero na mengineyo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wahandisi Profesa Natubu Lema amesema ni jukumu la wahandisi nchini kote kuhakikisha wanatumia vema taaluma yao kulisaidia taifa, kwani hakuna namna taifa lolote linaweza kupiga hatua bila kuwa na wahandisi waadilifu na wachapakazi.
Kuhusu dira ya taifa kuelekea mwaka 2025, tumepata mada nyingi nzuri. Mada kuu ilitolewa na Katibu Mkuu Kiongozi, ilitusisimua sana na ilitupa undani wa jinsi serikali inavyofikiria na inavyotekeleza mambo yake kwa utaratibu.
Mheshimiwa Waziri na wahandisi wenzangu, Tanzania imekuwa ikisemekana kwamba ni mahodari sana wa kuandika na kuzungumza. Dira tunayo, sera tunazo, sheria tunazo na kadhalika, lakini tumekuwa tukiambiwa kwamba sisi sio watekelezaji.
Ni katika mkutano huu ambao umehusisha wahandisi takriban 2000 ambapo wamepata nafasi ya kujadili mambo kadha kadha ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza kusaidia kukua kwa tasnia hii. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.